This country. Wakati mmoja mimi nilipokuwa upinzani, Uhuru Kenyatta akaja pale Mombasa. Mimi nilikuwa senator wa upinzani. Nimetoka Human Rights. Watu wa Mombasa 150,000 wamenipa kura. Na mimi ile heshima, mimi mkinisikia mahali yoyote, hakuna mahali mimi nimesifu Uhuru. Damu yangu sijui kwa nini ilimkataa. Akaja akatuletea ile kifua chake. Wajua akiongea na wabunge na watu nasikia anapiga kifua. Ati babake amemwambia ukitoa njora usirudishe bila ya damu. Sijui akakuja pale. Mimi nikaamka. Hata nakumbuka siku ya William Ruto the first time alinifinya hivi kama ambia, "Mr. President, respect us. I'm an elected member of the Senate and I'm of Mombasa and the representative of Mombasa people. You are simply the president of Kenya. I represent interests of a million plus people. Hukunipa kibali ya kuwa katika hii nchi. I am here in my own right. Wewe na mimi raia, uraia wetu ni ule ule mmoja. Don't ask permission from anybody to be a Kenyan. Wewe mtu yoyote atakayejaribu marginalize, wewe marginalize yeye pia. Kuna mchezo. We can't be doing the same things, mzee wangu Nasser, for the last 60 years or 50 years. Ati wazee wetu wameenda kwa Kenyatta. Nyinyi hapa Waislamu mnamwomba yale yale. Memorandum umepelekea Kenyatta, ndio memorandum umepelekea Moi, ndio memorandum umepelekea Kibaki. Ati oh, Waislamu waheshimiwe, Waislamu taka ajira, Waislamu sijui tupewe vitambulisho, Waislamu tuache vetting, sijui nini. This is our last attempt. William Ruto must do it. Hatuko hapa mchezo. Whether you are 1 million, whether you are 30 million, whether you are 5 million, nchi lazima iheshimu all members of its own society. Somalia na Muislamu anakuwa vetted wakati wenzao wanapata vitambulisho. Muislamu anadhulumika. Mimi ndo nauliza wale watu wa Mombasa, lazima muwe wakali kidogo, lakini pia kupata ukali lazima muweke viongozi ambao wanaheshimika. Mkiweka hii watu ya kuimba na starehe na ngoma, watu wanawadharau. People look at you na wanaangalia wewe ni kiongozi aina gani. Kama huyo. Wanaangalia wewe ni kiongozi aina gani. So kabla sijaja kwa ndugu yangu Susan, leo nataka kumwombea ndugu yangu Duale. Kura ya Wasomali ndani ya Kenya is the biggest Muslim vote in the country. Lakini listen to my point. Listen to my point. Marehemu mzee mmoja Ustadh Harith, wajua mimi nimeoa Msomali. Siku moja akaniita akaniambia, waambie mashemegi zako Mungu amewapa neema kubwa. They have numbers. They have wealth. Hiyo ni amana ya Waislamu wote, si ya kabila yao na clan yao. Mkijipanga kiclan ndio Uhuru Kenyatta anawapanga. Leo wako na clan structure.